Na sherehe za sikukuu ya Madaraka zilishamiri hapa na pale katika maeneo mbalimbali humu nchini, na hotuba za wale ambao walizungumza, wengi walisisitiza umuhimu wa Kenya kudumisha amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu.
Katika kaunti ya Mombasa, mvua haikuzuia wakazi kujumuika bustanini Mama Ngina Waterfront kuadhimisha sherehe za Madaraka wakiongozwa na Gavana Hassan Joho. Siasa zilishamiri huku hotuba zikisheheni masuala ya usalama na unyakuzi wa ardhi, huku Joho akijiandaa kuondoka ofisini kama gavana baada ya uchaguzi wa Agosti.
Ulipewa shamba kiholela holela, ujue chuma chako kimotoni, my friend. Tutalichukua tuwapatie wananchi, na kama lako liko la sawa, tutaangalia maarifa, serikali inunue na wananchi wapewe.
Kaunti jirani ya Kilifi kulikuwa na kizaazaa cha ubabe wa kisiasa baada ya makundi mawili kinzani kupanga sherehe mbili tofauti. Sherehe moja iliongozwa na kamishena wa kaunti hiyo Kutu Olaka katika uwanja wa Karisa Maitha, huku gavana wa Kilifi Amason Kingi akiongoza hafla tofauti Waters Ground, kilomita chache tu kutoka uwanja wa Karisa Maitha. Kuchanganya mambo zaidi, baadaye gavana Kingi alifika uwanja wa Karisa Maitha kutoa hotuba. Sherehe za Taita Taveta ziliendeshwa bila bugdha yoyote, huku swala la umoja wa wanasiasa wakati huo uchaguzi likiangaziwa. Kaunti ya Kajiado, kauli mbiu ya sherehe za Madaraka mjini Ngong ilikuwa wito wa amani. Wanasiasa nao waliziweka tofauti zao kando, wakiwataka wakazi kudumisha amani na kuachana na siasa za ubaguzi wakati wa kampeni. Miongoni mwa waliohudhuria ni Gavana Joseph Ole Lenku.
Viongozi wote ambao watakuja kufanya siasa hapa Kajiado North, kujeni na muendeshe siasa ya amani.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, sherehe zilinadi hasa haja ya kudumisha umoja wa jamii za eneo hilo wakati huu wa kampeni na siasa za uchaguzi mkuu, huku wakazi wakihimizwa kutokubali kugawanywa na wanasiasa. Katika kaunti ya Nakuru, sherehe mjini Molo zilivutia idadi ndogo katika uwanja wa mchezo wa Molo, ambapo naibu kamishena wa Molo Josephat Mutisia alisoma hotuba ya rais.
Tukisherehekea Madaraka.
Hali ilikuwa hiyo hiyo katika kaunti ya Bungoma, ambapo gavana na kamishena wa kaunti walishirikiana kuongoza sherehe za sikukuu hii. Siasa za uchaguzi mkuu pia zilitawala hotuba. Katika kaunti ya Kiambu, ujumbe wa kudumisha amani wakati wa uchaguzi ulitawala hotuba za viongozi wakiwemo gavana na kamishena wa kaunti. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.